Katika ile Yakobo tuliyoanza nayo, anasema wewe mwanadamu, Biblia inashangaa, Mungu anashangaa, anasema wewe mwanadamu ambaye umekuwa na mipango mizuri, unasema kesho nitafanya jambo fulani, alafu kesho nitajenga, nitahama mji, nitaelekea mji mwingine, kesho nitafanya shughuli fulani, kesho nitafanya shughuli fulani. Mungu anauliza wewe ambaye unaweka mipango hiyo, unajua hatima yako? Unajua hatima yako? Ninataka nikueleze Mtanzania ya kwamba wanadamu tunaishi lakini hatujui siku wala saa. Ndio maana Yesu Kristo wakati wanafunzi wake wanamuuliza wakasema, Baba, tuambieni siku hiyo itakuwa ni lini? Akasema, mimi sijui wala malaika haijui, aijuaye ni Baba peke yake, lakini nina neno juu yenu ninawaambia, hebu kesheni mkiomba, maana hamjui siku wala saa, japo mwana wa Adamu. Ndio maana tuko mahali hapa tukihubiri Injili, ndio maana tumekuwepo mahali hapa leo, siyapata siku ya tatu tukipiga kelele. Ninataka nimtangazie Mtanzania aliyeko mahali hapa ya kwamba ni wakati wa kujiweka tayari muda wote, maana hujui kesho matokeo yake ni yapi, haujui itakayozaliwa na siku moja. Biblia inasema Yesu akamwambia wanafunzi wake akasema, yatosha kila siku kwa maovu yake, akimaanisha kwamba hakuna mwanadamu anayeijua kesho. Tunajua tunakotoka, tunajua tuliyokofa sasa hivi, lakini masaa ya baadaye hatujui kinachoendelea mbele yetu. Wanadamu tumewekewa fumbo, na kama tulivyowekewa fumbo tunatakiwa tulifumbue katika Bwana. Haleluya! Bwana akashangaa, watu wanaweka mipango, watu wanaweka mipango. Kuna kisa kimoja ambacho Yesu Kristo alikitoa wakati yuko katika msafara wa kuhubiri Injili, akatokea kijana mmoja, kumbe kwenye familia walikuwa na kesi za mirathi. Sasa aliposikia ya kwamba Yesu ni mhukumu wa haki, akadhani amekuja kuamua hata kesi za mirathi, akamkimbilia. Biblia inaniambia katika Luka Mtakatifu, Biblia inaniambia ya kwamba yule kijana akamsubiri Yesu Kristo mahali wakati uko kwenye ziara ya Injili, akasema nikuone, nikuone mwalimu. Yesu akasimama, kwa sababu yeye ni mtu wa kusikiliza watu, akasema, Baba, ninakuomba hapa nilipo, ninaomba kaka yangu ameamua vitu isivyo, ameninyang'anya mirathi yangu, nifanyeje? Ninakusihi, ninakuomba kwa sababu nimesikia ya kwamba wewe ni mhukumu wa haki, hebu niamulie hili nalo. Yesu akamcheka akasema, sijaja kwa ajili ya hilo, hilo nimeweka serikali duniani, maana ninawaheshimu au ni watumishi wangu. Mimi kilichonileta duniani nimekuja kushughulika na roho ambazo mimi nikizikwa ndizo zitakuja kwangu. Yesu amekuja kushughulika na roho, hakuja kushughulika na mirathi. Ukitaka mirathi, nenda kwenye serikali ya Magufuli, sio serikali ya Yesu Kristo. Yesu amekuja kwa ajili ya mioyo. Ndipo hapo hapo Yesu akatoa mfano, akasema ngoja niwape mfano. Alikuwepo baba mmoja, siku zote amehangaika, siku zote ameteseka, amefanya shughuli zake, amejaliwa kupata mashamba, na Biblia inasema msimu ule yule baba alikuwa amevuna hakika. Biblia inasema yule baba kwa kuwa alikuwa amepanua mipaka, akatengeneza majumba, akaweka magara, akaweka chakula chake cha kutosha. Alafu Yesu akasema siku hiyo alipoweka chakula cha kutosha, akaiambia nafsi yake, roho yake, tulia, ule unywe, ulikuwa unavitafuta, ndio wakati wa kula, ndio wakati wa kula raha. Biblia yangu inaniambia usiku huo wakati yule tajiri anajiambia kwamba tulia, ule unywe, ndio wakati wa kukangata vitu pale, ndipo Roho wa Mungu anasema, Yesu Kristo akasema usiku ule ule Bwana akamwambia, nataka roho yako. Mpumbavu. Yesu akatumia neno zito juu ya yule bwana, akasema, ewe mpumbavu, leo hii usiku wa leo nataka roho yako, na haya uliyoyaweka yatakuwa ya nani? Bwana Yesu asifiwe.
Nataka niwaambie watu tunahangaika na mambo ya dunia. Unaambiwa mambo ya kuokoka haujali, unasema nitakuwa ninaokoka tu. Si wokovu upo siku zote, si kuokoka kupo siku zote. Lakini nataka nikwambie, mtu wa namna hiyo unajitafutia mali. Jana nilijaribu kusema hapa, nikasema watu wanatafuta mali mpaka wakapitiliza viwango, wakatafuta mali mpaka wakaingia kwenye ngazi zisizo sahihi, wakaingia kwenye njia zisizo zenyewe, wameshtukia wanafanya vituko na wanamuasi Mungu kwa sababu ya utafutaji mali, na mali zenyewe wanazozitafuta utadhani wataishi kwazo, utadhani watadumu nazo. Kumbe mwanadamu chini ya jua ni kama mvuke, ni kama ua linavyochanua, linachanua asubuhi na jua likipiga jioni ukuti chochote. Ndivyo tulivyo wanadamu. Lakini ukisema okoka, mama anajiangalia na urembo wake. Kuna watu wamebatika, Mungu amewapa maumbile, anavyojitazama tangu utosi hadi unyayo, anasema vya kuokoka ni vya wajinga, ni vya watu waliopitwa na wakati. Analinga na mwili wake. Lakini nataka nikwambie Mtanzania, huo mwili wako muda punde, muda sio mrefu unakwenda kufanyika kama takataka hizi unazoziona, hautatamanika tena. Ninataka nikwambie, sio wakati wa kuangalia mwili, sio wakati wa kuangalia mali, ni wakati wa kumwangalia Bwana na kutetemeka mbele zake na kumrudia Bwana, maana hatujui siku wala saa ajapo mwana wa Adamu, hatujui siku wala saa wanapoitwa na Bwana, hatujui siku wala saa. Haleluya! Watu wanalingia mali. Nasema mimi siwezi kaviokoka kwa sababu anajua mali zake amezipata kwa njia ya kutatanisha, kama nilivyowaambia jana. Kwa mtu anasema siwezi nikaokoka kwa sababu anajua ndoa yake iko matatani, hata hapo alipo ana wanawake watatu, wakati Biblia inasema ukimwacha mwanamke wa kwanza ukaoa mwingine unazini, na yule aliyeachika akiolewa na mwingine naye anazini. Na tangu juzi ninawaambia ya kwamba mbingu za Yesu Kristo ni mbingu takatifu, na watakaoikanyaga ni watakatifu. Lakini acha tusote watakatifu, tujilinde na utakatifu, maana unapojiingiza ndani ya walokole wanasema umepitwa na wakati, hawajui wanachokisema. Walokole ndio wanaokomboa wakati, walokole ndio wanaojua, maana anajua kabisa ya kwamba nikiondoka leo ni wapi nitafikia. Haleluya, haleluya, haleluya. Ninawashangaa mama wanajiangalia urembo. Jana hapa niliwaambia nikasema nimekaa jopo na wataalamu walikuwa wanapima, wenye vyombo vya habari mliona hizo taarifa, walikuwa wanapima vizazi, wanasema wamama wengi wamegundulika wana tatizo la kizazi. Mlango wa kizazi umeleta shida kwa wamama wengi. Wametafuta watafiti, wameangalia chanzo ni nini, wamekuta kumbe wamama kwa sababu ya mapodozi wanaojipaka zile kemikali ndio zinazoharibu milango ya kizazi. Wewe hujajua, unafikiri unatafuta urembo, kumbe ndipo unajichinja mwenyewe. Unadhania unatafuta urembo, kumbe unajimaliza. Matokeo yake unapoanza kuumwa, tumbo linakuwa tumbo, tumbo linakuwa tumbo. Fedha zote ulizonazo, fedha unazozitafuta zote hospitali, na hospitali zikishindikana unaenda kwa waganga wa kishenzi, unafikiri umerogwa, kumbe hakuna mchawi hapo. Mchawi ni mapodozi yako. Unadhani unatafuta urembo, kumbe unajimaliza. Acha ubaki kama ulivyo, maana Mungu alivyokuumba na weusi wako ni utukufu wa Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Maana Biblia yangu inaniambia ya kwamba Bwana alipoumba akamaliza kuumba, alafu akaingia kwenye ulingo. Biblia yangu katika Mwanzo inasema ya kwamba kila kitu aliona ni chema. Alipomuumba Mwafrika akamwangalia na weusi wake na nywele zake za kipilipili, akasema ni njema. Akamuumba mzungu na uzungu wake na weupe wake na nywele mpaka hapa, akasema imependeza. Akamuumba Mchina na uchina wake na nywele zimesimama, akasema imependeza. Lakini mwanadamu wa sasa, nimewaambia siku zote ya kwamba Mungu alimuumba mwanadamu katika hali ya unyofu, lakini mbele ya safari mwanadamu akawa na mafumbuzi mengi, akafumbua mambo Akamtenda dhambi. Ni siku tatu za kurudi kwa Bwana, ni siku tatu za kutubu, ni siku tatu za kutengeneza, ni siku tatu za kumrudia Muumba. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu anasema, Bwana alipoona wanadamu wamejichanganya, akatazama Afrika. Siku anazuru Afrika, anakuta Afrika tayari kumekwisha kuwa wazungu, anashindwa kuelewa siku gani mimi nilipotoka nikamuumba Mwafrika katika hali ya uzungu. Biblia inasema, akasema kwenye kinywa cha nabii Isaya, akasema ya nini mwanadamu aliyeumbwa, ya nini kitu kilichoumbwa kimkosoa alichokiumba, ya kwamba umeniumba vibaya. Kujikoboa sio tatizo, wala hamna andiko linalo kusema ni tatizo, lakini tatizo liko pale, maana Mungu anasema wewe uliyeumbwa, kwa nini ushindane na muumba wako? Kwa nini umkosoe? Ya kwamba kwa nini Mungu kuniumba ni mweusi? Kwa nini umkosoe Mungu? Mungu akosolewi, alichokiumba kakiweka, aliona ni chema. Maana tunapoonyesha utofauti tofauti, akaweka mfupi, akaweka mrefu, akaweka mwembamba kama Mairigibo, akaweka wenye maepisi yao, ili tukitembea pamoja Mungu apewe utukufu. Maana wote tungekuwa na maepisi, utukufu wa Bwana usingeonekana. Haleluya, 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 haleluya. Wanadamu wanashangaza, anapojikuta ni mwembamba hivi, anataka ajinenepeshe, anaingiza madawa ya mchina. Ulikuwa unamuona mnakula miogo kama wewe, mnakula hata wakati mwingine na chai yanywe, wewe unakunywa lakini unabaki hivi hivi. Mama Elikibo na chai ya maziwa anakunywa ya mbuzi, lakini niko pale pale. Mwenzako unamuona hata kapiaru kwake haingii, lakini muda punde maipusi yayo mkono hivyo. Ni kitu gani kimetokea pale? Hakuna cha afya, unajiroga mwenyewe, unauroga mwili wako. Muwe na mahesabu wa Tanzania, muwe na akili wa Tanzania. Hicho kinachoinua mwili kikigeuka inatokea nini? Nataka nikukope akili. Kama unanielewa sema Yesu ni Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Maana Biblia inasema baada ya kufa ni hukumu, hakuna toba. Achana na udanganyifu wa dini zinazokuja, wanakudanganya ya kwamba utakapokufa kuna mahali unafikia wanapaita purgatory, alafu tukitoa sadaka nyingi wa Tanzania, alafu tunaanza kuomba maombi mengi mengi, eti Mungu anasikiliza yale maombi, anakutoa purgatory, anakuweka mbinguni. Oh, hiyo ni danganya toto. Nataka nikupe ukweli, na purgatory kukutoa haiwezekani, unasota mwenyewe. Biblia imesema, Yesu akasema tangu wakati wa Yohana hata sasa ufalme wa Mungu unatekwa na nguvu, na hao wenye nguvu waziteka. Haleluya! Ufalme wa Mungu unautafuta mwenyewe. Sio siku zote umebugia mapombe alafu unakufa tunaanza kukupa sifa sifa. Alikuwa mzee wa kanisa, alikuwa sijui nani nani, ametumikia kanisa letu, ni mtumishi wa Mungu, ni mtumishi wa shetani. Sema ukweli, yuko anasota jehanamu, maana walevi hawataingia mbinguni. Toa sadaka kubwa kubwa, wale wenye akili zao. Unafikiri walienda shule kumfanya nini? Ndicho kilichowapeleka shule, ili wajinga waliwe. Haleluya. Mbakutereka boba, wanakwambia toa sadaka nyingi, tukiomba wamrutoe huko wampeleke mbinguni. Mungu ana ujinga wa jinsi hiyo, yeye alishakaweka maneno yake wazi, anasema kila mtu atavuna alichopanda. Niambie watu wa Kabanga, yani netini na msindi mwibanga, alafu ntangalo nakagunia, alafu ntangalo nakaosanguni ngia usindwe timukutoro mwa mwenyekiti. Tuseme ukweli wote, kila mtu anajua alikolima, kila mtu ana eneo lake alilolima. Tangu mnaanza Hamjawahi kumuona Mama Eligima anaenda kulima, lakini mnaanza kuvuna na mimi nimo ninaenda kuvuna. Kila mmoja anauliza, iwe ogwaguzireo musirisi aguzire gwawe nakati amenua kwako aha, acha tuje tumkamate huyu mtu tujifiche mahali. Leo amekabatika, siku za mwizi ni 40. Kumbe huyo ndiye alikuwa anatuiba. Kwa sababu gani? Mnamkamata na ni halali yenu kumkamata, kwa sababu huwezi kuvuna pale ambapo hukupanda. Unachokipanda ndicho unachokivuna kwa halali yako. Haleluya! Huwezi kuvuna uzima wakati Mama Eligima alikuwa mahali hapa siku tatu. Ninawaambia wewe unabugia tu makubeli, wewe unabugia tu matumbaku, masigara, unakunywa, unalewa, unajikojolea, alafu siku ile unakufa. Tunaweka msalaba. Yale wachungaji na washangaa, msalaba ni ishara ya watakatifu. Au mngekuwa mnawazika hivyo hivyo, kuzika hakuna maana yoyote. Hata mkitupa ziwani hamna shida, ila kenye shida ni ile roho imefikia wapi? Maana baada ya kufa ni hukumu. Haleluya, haleluya. Abantu mesokasoko mudini ngukaje kandafa banzike kandafa banzike noshasibwoko kuzikwa no kubetagira mdini yona yona orworo wafatu ja ukuzika kwa sababu tuongota tununkira taliyo sababu ndicho. Haleluya, haleluya. Yaani watu hawapigi mahesabu. Yaani mtu eti kila siku tu yuko kanisani na watoto anahimiza nenda kanisani, anayehimiza ni muuza baa. Wakati Biblia inasema ole wake ampaye jirani yake kileo. Ukisikia hore ina maana mkiaya wagwerwa iwali kuwa muntu amarwa okamutamiza ekyo kyorafa nokutana na ila muri Mukama Katonda emyoyo yone yakukumbire waginagire jehanamu kwa ajili ya tamiro yawe nekutangwa mesho ga Mukama Katonda. Kila kinuru kya Mukama Yesu, kila kiatu za tambara zawe, kila kigaruka Mukama Katonda. Haleluya. Yaani wachangaji na wenyewe wakushangaza. Yaani hao tu anajua kabisa ana baa. Eti kanisani ni mzee wa kanisa. Yaani kuna mahala nafika na cheka. Anajua kabisa lijitu linabukia tumbaku utafikiri ni nini? Eti ndiye shemasi. Masigara na sigara raza ndicho. Na mumanya kabisa ya kwamba aliyo mkiaromo toka ina mkazi kazi la ntemo ina mkazi mureba, alafu ni wali kuja vitu vya mbele. Jamani wachungaji wa pole, nataka niwaambie, mkitaka sadaka hebu fanyeni biashara, Yesu awabariki. Msidanganye danganye watu, sema ukweli. Wabugia sigara wote, tumbaku, ugoro wote ni jehanamu ya milele. Haleluya. Mtu mwingine anajitetea, kwani sigara imeandikwa wapi? Kwani ugoro umeandikwa wapi? Kwani nini imeandikwa wapi? Leo nataka nikupe sura. Imeandikwa katika kitabu cha Isaya ile sura ya 50 mstari wa 2. Biblia inasema, kwa nini kununua vitu visivyoshibisha? Kwa nini kununua vitu visivyo na maana? Hebu njoo kwangu mnunue vitu vya thamani ambavyo vitawashibisha. Akimaanisha ukinunua sigara wewe unashiba, kwani ukinunua nini hiyo ugoro unashiba? Kwani mbona unabugia sigara alafu unataka chakula? Unabugia mapombe bado unahitaji chai, bado unahitaji chakula. Inamaanisha hivi vitu vyote ni feki, ni ovyo, vinanuka mbele za Bwana. Mungu anaviona kama mavi, anaviona kama takataka. Njoo kwa Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Yeah. Haleluya. Shaija wanyweire n'amashuka. Yani yatabira kabane yakatemire kone tikaweni nako bulisi na shara buli kilo olwali ugenda nywa biye mwenye sharao wakati nagenera kuzara abana masene sene no munju wane na shara bibanja taina magezi ka kuongera abana baba bingira shule amaboboge jira biraka olwashonga yatamiro ijo muri yashaka magezi osomesa abana gwe bibanja kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Haleluya. Haleluya.
Kale ni injili ya maagano leo. Haleluya, haleluya. Jana niliwaambia watu wamekuwa malaya wakati ni wake za watu, lakini zipo sababu. Niliwaambia jana hizo habari, lakini wako makahaba wanaoiba watu za watu wanaweka kule. Ngoja niwape nini wa baba mnaodanganya danganya na vikahaba. Kahaba sifa yake ya kwanza, siku ile ya kwanza aongwi, yeye kazi yake ni kuonga tu, lakini ukiona amekuonga 50, kuna mtego ameuweka wa 100,000. Yeye ni mwana mahesabu, ni mwana uchumi, ndivyo anavyoweka, na akisha kuingiza kwake, Biblia inasema katika Mithali ya kwamba jiepushe na njia iendayo kwa kahaba, maana ukishapotelea humo ni kuzimu, ni shimo la kuzimu, huwezi ukatoka mule isipokuwa neema ya Yesu Kristo peke yake ikunasua kwenye mtego wa Ibilisi. Na hii ni siku ya leo nimekuja kuambia walioko kwenye mashimo ya makahaba, leo hii makahaba mnawabeba waume za watu, wanarudi kwenye familia zao, maana wakiokoka Bwana atawaelekeza kwenye familia. Haleluya. Olwoli kwenda mushaija ogenda oswerwa osutame omanyaga omushaija kabula yango okwata enfuka tali okweka bashaija bantu. Obushwere kabula yanga ogaruka omwasho omubazo omwate gwawe ogulimo byarefia ogiguze 5,000 ogura akasabuni okesige, ogura akasabuni ofure, ogura otujuta otesige, kyokka tikugyaho kuhika bashaija bantu nobaretamo nobabulizamu, alafu materekeza familia iwonojaho yetobewa notekaho muchina amatako ngairira kuri agafirafira gajuzi kila kieswa kurokore. Haleluya. Abashaija nabo baijwire amaisho g'otama, olwali kubona omusizi guli kuli wala amanya ati n'omusizi, kumbe n'ebirusi nibyo bijwire omwo biri omu mizirigita omu matako bitamomwawe. Haleluya. Biblia inaniambia katika kitabu cha Malaki, akasema Mungu ya kwamba hakuna baba yeyote ambaye aliwahi kuenda kwa nini? Kwa makahaba alafu akabaki na akili. Mungu anasema nagati omushaija wena wena musiyani alafu akasigara n'amagezi. Olwolibona omushaija baza kuchankuza amakazi b'abantu takina magezi, wasigara n'ekishako ekyo n'ekishako shako ni msukule unaotembea. Haleluya. Ninakupa ushauri wa bure ya kwamba jioni ya leo bado kingaliko neema. Wakina baba njoo utengeneze, wakina mama njoo utengeneze, na wakahaba njoo utengeneze. Nataka niwape kisa cha mtu mmoja katika Biblia. Yesu Kristo wakati anahubiri Injili, akahubiri Injili kama ninayoihubiri leo. Kahaba alipokuwa akasikia tako limechemuka, akasema Yesu ameona mambo yote yaliyo ndani yangu. Biblia yangu inaniambia akamfuata yule kahaba, akalia machozi mengi, akasema Yesu, acha nikupanguse kwa machozi, maana hapa nilipo mimi ni kahaba, naomba unisamehe. Yesu wa rehema, Yesu wa huruma. Yule mama alikuwa amepoteza waume wengi, yule mama alikuwa ameua waume za watu wengi, alikuwa amezifanya miji mingi ibaki kuwa wajane na yatima. Akasikia Injili ikamgonga, ikabidi ajisalimishe kwa Yesu, mpaka wale waliokuwa wanatembea na Yesu, waliokuwa wanamjua kwenye kijiji kile.
Wakasema Yesu huyo hajamtambua kwamba huyu ni kahaba, anataka amunase na yeye. Yesu anasiki, maana ni mtakatifu. Huwezi kumnasa kwa kope zako, huwezi kumnasa kwa uzinzi wako. Yule mama kumbe alikuwa amemaanisha kutubu, akalia mbele za Yesu. Yesu akasema, futa machozi, umesamehewa dhambi zako, usitende dhambi tena. Ninasema hiyo kwa nini? Kama wewe unajua ni kahaba, iko neema jioni ya leo, njoo kwa Yesu akusamehe, njoo kwa Yesu akuondolee laana, njoo kwa Yesu akutakase, njoo kwa Yesu akusafishe. Ndio maana tuko mahali hapa tunatangaza msamaha kwa watenda dhambi. Yesu aliacha enzi akaja duniani ili wale watenda dhambi apate kuokolewa. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Biblia imesema baada ya kufa ni hukumu, hakuna msamaha tena. Kuna watu wanasema, wanafundisha watu ya kwamba huwezi kuokoka ukingali duniani. Ngoja niwaambie, huo ni ujinga uliokomaa, huo ni uongo uliobukua, kwa sababu Biblia inasema wote waliowapenda Yesu alikuja duniani na kitu cha kwanza alikuja anahubiri toba, na akawaambia kwamba okoka, tubu hapa duniani, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Lakini bado Zaburi inasema watakatifu walioko duniani ndio bora na ndio ninaopendezwa nao. Utakatifu tunaopata hapa duniani, kuokoka ni hapa hapa duniani, baada ya kufa ni hukumu, hakuna cha kuokoka. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kufa ni hukumu. Tunaokoka hapa hapa duniani, tunatengeneza hapa hapa duniani, tunatubu hapa hapa duniani. Usidanganyike ya kwamba ukifa tutakuombea sala utatoka. Yaani tendo la kufa, kabla tujakuingiza kaburini, umesha pambana na hali yako, matendo yako. Kama ulizinga wanawake wangapi, wote msururu kuondereze kwa basi ya bashaita omusururu kuondereze iwariku. Haleluya. Kuna watu wengi ni wezi baina busuma busuma busumambwa wanataka kulaga mutego chokora bwana kutundika yagutaire bei owagia mutira wene na anamire mitira bamba bari kutega iwe kugaya kuniaba wene na bwana bwake baza konga mitiro y'abantu nogiye ngo mukiro yesherekire chokari riya kiro kiriya kiro keiramu nizire ukutatira afadhali kagura kagonja kawe chokoka rokokera Yesu akakubali kila yako kuliko kula migonjo y'abantu abantu abadogo bose otubaye busuma bwawe ryari Yesu akurokore. Haleluya, haleluya. Nawaambia kama Kabanga tungekuwa tumeokoka wote, tusingekuwa na dhiki tulizo nazo, tungekuwa yani mji kasoro umeme. Kwa sababu gani? Ungekuwa unatega mtego wako mpaka noguzesa notega kagonjoka mpaka nokazesa tokea sema saizi ukiweka mtego siku moja ujalipo waja masikini, wengine wametoa mikopo, wanataka namna kujikomboa, anapoweka tu waizi wanaiba. Kilio hicho, wewe unayeiba mitego ya watu, wewe unayeiba migonzo ya watu, wewe unayeenga migonzo ya watu, kilio ambacho mama analia, baba analia na familia, baba alikuwa ameweka ili angalau apate shilingi ngapi ngapi, mtoto aende shule, ndio anakwenda kuzibua, anakuta mgonzo wake haupo, anakuta mtego wake haupo, anakuja na kilio, mama kilio, kilio hicho chote kinakuangukia. Biblia inasema ole wake mtu huyo, ole wake mtu huyo. Ni heri leo ungetubu, ni heri leo ungekuja kwa Yesu, ni heri leo ungegeukia Bwana ukatengeneza, Bwana akakuondolea laana. Naomba watu wote tusimame, tusogee mbele tuombe. Haleluya. Sogeleana, asitoke mtu, maana tunaomba kwa ufupi kabisa, tunamaliza. Leo ni lala salama, leo ni kuagana tu, lakini tumesikia. Naomba tukaribiane, tukaribiane, mtu asiondoke. Tunajali muda sana. Usione mvua imetuvuruga, lakini haijaharibu chochote. Tunamshukuru Mungu kuliko kuwa na ukame, afadhali tukawa na mvua tukalima tukala. Tuwe kuko. Asante, asante. Naomba jamani, ndugu zangu, kaka yangu, wadogo zangu, baba zangu, tusogeleane tu, ni kwa ajili ya kumwomba Mungu aliye hai. Hatubagui dini, tumekuja mahali hapa tangu nije. Kama Vizuri, sijahubiri dini ya mtu yeyote. Karibia tumwabudu Bwana. Naomba wimbo wa kuvuta kafuko, watu tumwabudu Mungu kidogo, halafu niulize.